Bwana, tuko live kabisa Dodoma, 30 ya Bongo Flava ndo ambayo imetuleta hapa, and of course 96 Link TV niko live hapa na Babu Dotto Magari, nizungumze naye maili matatu ambayo tumesimama, and keep on subscribe, like na kucomment hapa, ndo sehemu pekee ya kukaa kwa ajili ya kuweza kupata habari zote ambazo zinaelekea huku Dodoma. Dotto, vipi, mbona kama unaonyesha vidole?
Mshamba huyu Dudu Baya. Ujue Dudu Baya, nikwambie leo. Wewe usijue labda blaza ukajiona anko, wewe ni mshamba.
Kwa lipi?
Yaani uzee wako unakuijia vibaya, ukubwa wako. Alafu usijifanye sana wewe ndo malume mbabe. Wewe yani wewe kolo mmoja tu, mtu mjinga.
Imekuwaje kwani?
Unapenda kuwazungumzia watu mabaya, unapenda kufanya nini? Leo nimeona interview yako na niambia eti mimi unaweza kunipiga mimi wewe. Oya, mimi si dogo janja, mimi malume mwenzio. Oya, tena usisubutu. Yaani utanivizia kwa sababu una power eti unipige ngumi wewe. Nikichomoka oya, nikae sawa na kuzimisha mshamba. Kweli ndio maana wasanii kibao wauni hawakukubali. Kina Kiuchila nani hawakukubali kabisa, kina Teddy mshamba una mdomo kuwasemea mabaya. Huyu hata siku moja ukamsemea msanii mazuri. Acha ushamba bro. Focus na maisha yako, angalia tulichotuleta huku, tusherekee vizuri miaka 30 ya Bongo Flava, maisha yaendelee. Kujifanyia wewe mwamba malume utakuja kuumia Dudu Baya.
Sasa Dudu Baya anasema wewe ndio ulimuanza.
Wewe mshamba tu. Amwanze nani mshamba? Mheshimiwa akamwambia bwana mwangalieni huyu asipige cheupe. Na mimi nikamalizia, wewe usipige cheupe hivyo. Wewe unaweza kunipiga wewe, acha ushamba bro. Oya, mimi nitakurukia meno hadharani mbele za watu. Oya, mimi wewe yani wewe mimi uniui peke yangu. Walai nakwambia wote udi kilema. Acha bwana kujifanyia wewe malume. Yaani wewe hujawahi kumzungumzia msanii yote Dudu Baya mazuri.
Watu wanamuogopaga Dudu Baya.
Mshamba tu. Oya, mimi namletea oya, huyu mimi sinaondoka naye huyu. Walai nakwambia bro, mimi naondoka naye huyu. Nakuja na wanangu naondoka naye kwa upe, namfuata kule kule kwake anakokaa. Acha kuzungu wewe kila unafanya malume nini. Hemu leo niguse, tutakuwa wote, time wote tuko wote wasanii. Niguse.
Ila anasema fresh, lakini sasa hivi mko sawa. Anasema ile
Ana lolote mshamba bwana. Acha kila mtu kumshusha meleji bwana, wewe Dudu Baya. Watu wanakuheshimu, wanakuona mkongwe. Kila mtu anataka kumchambua mabaya. Wewe unaweza kunipiga mimi wewe? Wewe mimi sio dogo janja, mimi malume mwenzio. Nishavuka huko. Shauri zako. Hemu acha bwana. Ishi kwa amani, acha ushamba Dudu Baya. Kila sehemu unataka kuvimba wewe ujione wewe nguli. Wewe una nguli, umri ushaenda 60 na ngapi hiyo? Utakuja kupiga kichwa kimoja ulale chini utoke damu za pua. Ngumi timing. Unafikiri vita mpaka ushike gobole? Yaani hujamaliza kusema mtu kakuwahi kitasa. Kakung'ata meno ya pua. Mshamba hujazalilika, hujapiga kelele unaomba watu msaada. Kwenda bwana mshamba wewe.
Uje Dotto Magari, uje Dudu Baya anasema maneno hayo kwa sababu ya kilichokuwa jana wewe na CHIDI BENZ kwenye SGR.
Mshamba.
Wewe anasema kuna muda wewe unakuwa unaongea sana kiasi kwamba muda mwingine
Mshamba, mimi sinaambia ukweli. Sasa Dudu Baya utacha kumwambia ukweli kati kila siku anachokoza watu. Sasa akinywa cheupe anajifanya kavurugikiwa akili. Anazingua stejini. Kwa hiyo watu wanamkubali, ndio maana wanamwambia oya bro usifanye hivyo, piga show. Sasa hutaki kuelimishwa wewe nani mshamba wewe? Kichwa kubwa kama nyati. Acha ushamba Dudu Baya. Ukikosea tu tunakuelimisha.
Au liwekwe pambano.
Sasa mimi huyu atanisumbua rafiki yangu huyu. Huyu si hata knockout afiki. Ngumi vita nambizia, napiga chembe, napiga light, napiga kati, napiga kidevu. Sina mlaza mzee. Mzee wewe. Hebu jishikilie wewe.
Ana kijiji yule Mamba 24.
Na kijiji chochote, maisha ya zamani, historia. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa naogopeka historia. Dotto Magari anakimbia miguu yote nimevunjwa ina serikali. Sasa huyu mshamba atanisumbua huyu. Mimi nishapigwa na soko zima na kali yako mwenye nyanya, mwenye ndimu, mwenye pilipili. Si bora wewe ulikuwa mbabe ukimpiga wewe, acha bwana. Hayo mambo watu wanayapinga hayo. Utakuja kuumia bro, shauri zako. Sababu mtu hata kubali. Atakuvizia ushakula cheupe kichwa cha utosi, wa chali. Mshamba mshamba Dudu Baya.
Ila wewe na CHIDI BENZ fresh, hebu waelezee watu kilichotokea wewe na CHIDI BENZ kwenye SGR. Watu wanahisi kama pengine ilikuwa ugonjwa kweli.
Mimi nawaelimisha, sina ufresh yoyote. CHIDI BENZ wakati maisha yake ajitambui, alikuja ofisini anapita babani namuungia, watoto walikuwa wanamdharau. Mimi nampakiza kwenye ST yangu. Kwa hiyo nikamwambia ukweli ukamuuma, ananiambia mambo ya tunzo, tunzo inakusaidia nini? Wangapi wana matunzo ndani mpaka wanaenda kupima scraper? Wewe mshamba, ninaye CHIDI BENZ.
Ndio.
Acheni ushamba bwana nyinyi.
Mkubwa anasema anataka kupiga mbele ya mheshimiwa kabisa pale kwa ulichomfanyia.
Ngoja nikwambie. Ujue Dudu Baya, hivyo unaweza kunipiga mimi wewe Dudu Baya? Aisewe bro wewe. Ujue wewe ujue hata siku moja kwanza ujue kumsemea msanii mwenzio mazuri. Yaani wewe ndo unajifanya mchambuzi, kuwachambua, kuwasemea mabaya, kuwafezehesha. Oya bro, hem kwanza jiangalie.
Sawa? Ujue ipo siku utakuja kumeza jino nakwambia bro. Oya, mimi si malume ujue, mimi taikuni ujue bro. Mimi nakuangaliaga sana. Hivyo unaweza kunigusa mimi wewe? Oya, we mshamba wewe. Ukionaga maiki ujue mjishikilie. Sawa, sio unajitelezesha. Ujue maiki zinaponza. Chua na kuchana. Hivyo unaona watu wote wanyonge, watu wajinga, watu wamesinyaa, watu wadhaifu. Oya Dudu Baya, tena kwangu usije ukasubutu. Mimi nakurespect tu kwa sababu tuko kwenye maiki ma interview. Usije ukayakanyaga utakuja kumeza jino bro. Yaani mimi utanibahatisha mbili tu za mbavu kidevu. Lakini nikikaa sawa ujue nimekuzimisha. Amini Mungu alosimama mbele hatumjui yuko wapi. Acha ushamba kwa bezibezi wasanii wenzio ukikaa kwenye ma interview.
Dudu Baya hujua alikuwa na geng geng kitambo
Mshamba zamani kashaisha. Mimi mwenyewe nilikuwa mnyama mkali. Sasa hizi nimempokea Mungu, nimemrudia Mungu wangu na sijui umenielewa, nimerudi miguu 10 nyuma. Sasa wewe umshamba kila akikaa na watu kuongelea. Leo na umejia kanyaga eti oh, mbona mheshimiwa akasema usinywe cheupe tuko Mwanza. Mimi nikamalizia umesikia? Sasa utaniambia nini wewe mtu mjinga dhaifu wewe? Oya acha bro, utakuja kumezaga jino. Acha kuona watu wajinga ujue. Yaani sie mjinga, kwanza hakuna kaburi la mjinga. Labda leo nikwambie, acha kabisa Dudu Baya, nenda na watu sawa kimistari, mtu umemkataa utaki shobo naye pita kimya. Mambo ya kumfanya mtu kujioneje midali, wewe malume, wewe sie malume kabisa.
Leo tunajiamini huko, unajua
Oya, mimi mtoto wa mjini hata kushinda yeye. Mimi niko Kinondoni nachukua viatu, huyu mshamba tu anaimba na apiga piga wasanii wenzie. Haingii maskani chimbo kule Brazil kwangu. Muulize mtu yote Kinondoni Brazil sehemu gani? Oya, acha bwana, ukionaga maiki kuteleza babu. Oya, mimi ndo usisubutu. Mimi uniwezi. Oya, kwanza ya nini we mshamba tu? Ya nini nikupe marriage? Mimi nachokuomba tu ukikaa katika mikutano acha kuwajaji wasanii wenzio, kuwafezesha. Leo umeakanyaga kwa mimi babu.
Ila si unamkubali Dudu Baya?
Nimkubali vipi mshamba tu kwa sababu kazidi kuleta fitina. Acha bwana, acha kuleta mchango wa maneno. Oya we bro, narudia tena utakuja kumezaga jino. Acha kuona watu wajinga ujue na kuchana Dudu Baya. Acha, ndio maana wewe watoto wa mjini hawakukubali. Sawa, kina Kiuchila TAD. Kweli kumbe ni sawa. Mimi niko naona na kukubali, naona ngoja nikubebe. We mshamba ujue bro. Acha ushamba bwana. Kwa mimi mtoto wa mjini live, acha ushamba. Usimzungumzie msanii mwenzio mabaya. Wewe mzungumzie mazuri hata kama kakosea. Wewe kila siku mtu wa historia. Leo sio nimesikia unatoa historia kwenye mitandao Kajala, sio alipewa hela feki. Acha ushamba. Umebakiwa kujua maisha ya zamani tu, huna maendeleo yoyote. Mshamba, mtu wa kulalamika. Watu wanakustiri usinywe cheupe ukaua figo hizo. Una akili wewe Dudu Baya.
Yeye anasema wewe huna mamlaka kumzuia asinywe cheupe.
Yeye nani bwana wewe? Watu wanakuambia ukikosea, kwa nini usiambiwe ukweli? Ukikosea tu Dudu Baya wanakuambia ukweli. Kuwa na disiplini.
Anasema ameanza kupiga keupe wewe bado.
Nenda mshamba wewe. Mimi nina 55, wewe una mingapi? Wewe umezeeka kwa shida tu. Umezeeka kwa mapombe makali mshamba. Sio tungekuwa tunakunywa mapombe makali ungetukuta hivi. Acha ujinga Dudu Baya wewe.
Ndio.
Narudia tena utakuja kumezaga jino bro. Acha. Mimi mtoto wa mjini nimecheza kondo, nimecheza taikuni. Vigongo vyote, mawe, staili zote za chupa nini. Oya, acha bro. Nitakuwahi, nitakuzalilisha. Wewe utanipiga mbili, tunarudia tena mbele ya maiki. Sio maiki nakutelezesha. Mimi utaniwahi mbili. Lakini nikae sawa na kuzimisha. Nimemaliza. Utakuja kumeza jino Dudu Baya, acha ujinga. Interview sikuongopee kamera. Kila siku kujifanyia wewe mamba 24 wewe nani wewe? Oya.
You better watch your back.
Mtu mjinga kabisa wewe, ndio neno lako la mwisho la ushindi hilo. Mbona bado bro? Si tuna daftari la maneno. Oya, narudia tena, unavyotafuta mkate wako angalau usikanyage mikate ya mwenzio. Nakwambia we Dudu Baya, utakuja kumeza jino.
Sasa sema umeona ile ya Mwijaku na Mchina nje huko.
Ah, samani, usiniongelee mtu mjinga kabisa. Unaongelea mjinga kabisa. Si bora hata Dudu Baya tuko naye kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. Huyo si mtu mjinga kabisa huyo unamtajia. 54 unaniambia nini wewe? Vyama nilivyopata mimi hata wewe hujapata. Mimi 54.
Eh bana.
Yaani vyama nilivyovipata mimi hata wewe hujapata, msanii unaojifanya nguli. Wewe nguli si mmoja kupotea njia tu kula sigara bwege. Wewe si ulikuwa mshamba tu TID BENZ.
Bana, huyu ni Dotto Magari tunazungumza naye hapa. Naitwa Mr. Mamen, tuko live kabisa Dodoma na hii ni 96 Line TV. Tumezungumza mengi hapa. Dudu Baya anaambiwa na Dotto muda wote akila cheupe anaweza akala mbakati. Till next time mwanangu. Si ndio sasa?